Kwani vipi leo? Hey, kuna nini hapa? Mbona kila meza ni Said Pineapple?
Unashangaa hiyo sio Sedi tu, ipo na Sed Up Cocktail, hata pisikali wanaikubali.
Aha, oh, Said Up mbili tafadhali.
Sedi Pineapple Flavored Gin imetengenezwa kwa teknolojia ya kipekee ikichujwa mara tatu ili kuifanya kuwa laini uinywapo. Inabamba zaidi unapoitumia kutengeneza cocktail ili kupata ladha nzuri zaidi. Ujazo gani? Ni uamuzi wako, iwe mils 200, 250 au 750, lakini ladha ni ile ile. Sahau kuhusu hangover, hata pisikali wanaikubali.
Ah, like.
Haiuzwi kwa wenye umri chini ya miaka 18. Kunywa kistaarabu.
Sasa mimi naanza kufungua ukurasa. Uzuri ningekuwa nimesema mimi mngesema bwana Aweso sijui nini, lakini kwa kuwa ameanza naibu, mimi naanza nianze haya ya naibu, alafu nitaanza yangu mimi. Nianze hili la bili za maji. Nafikiri leo waandishi wa habari, nadhani hii ndio itakuwa story ya leo. Ni haki ya mwananchi kupatiwa huduma ya maji, ni haki yake. Lakini pamoja na haki hiyo ya mwananchi kupatiwa huduma ya maji na serikali kwa maana ya Wizara ya Maji, lakini mwananchi huyo naye asisahau ana wajibu. Wajibu gani? Wa kulipia bili za maji. Lakini pamoja na kulipia bili hizo za maji, basi bili hizo zisiwe bambikizi. Nyinyi ni mashahidi, na nukuu Mheshimiwa Rais alivyokuwa pale Arusha, kuna hoja ilikuwa swala zima la ubambikiaji wa bili za maji. Mheshimiwa Rais ilimsikitisha sana, akasema du, yani hata bili. Yani ile ni message kubwa sana kwetu sisi. Sasa mimi nafahamu na nimeenda baadhi ya maeneo mbalimbali, wakati mwingine nadhani nilikwenda siku moja Chamwino, kuna mama pale nilimkuta, nikawa namuuliza vipi mambo ya bili sijui nini na nini, na wasomaji wetu mita, msomaji mita anatoa taarifa nzuri, lakini ukimuuliza mwananchi naye anaeleza maelezo yake, kiukweli hakuna ushirikishwaji. Unapokwenda kusoma ile mita hakuna ushirikishwaji baina ya mwananchi na msoma mita, haipo. Na mi zamani nilivyokuwa mdogo, zamani sijajua utaratibu huu kwa nini mmeufuta. Yaani mtu anapokuja kusoma mita, manake na mwananchi pale kunakuwa na kadi, mfumo wa kadi nakumbuka, lakini zamani sana anasoma kadi. Kwa hiyo pale yule mtumiaji wa maji ana sign pamoja na yule ambaye anasoma ile mita naye anafanyaje? Ana sign. Nini maana yake? Maana yake mnaondoa manunguniko ambayo hayana ulazima. Sasa pamoja na watu kulipia bili za maji, lakini tuna mamlaka yetu, yaani taasisi kwa maana ambayo ipo kwa ajili ya kudhibiti bili za maji na kudhibiti mamlaka za maji zisifanyie ubambikizi wowote ama zisitoe bei za bili za maji mifukoni. Taasisi hiyo inaita EWURA. Mimi kiongozi wenu sipendi kuwa mnafiki. EWURA pamoja na uwepo wake, maana yake kudhibiti swala la nishati na maji. Siwezi kusemea kwenye swala la nishati, lakini kwenye swala la maji haifanyi vizuri. Narudia, tuna taasisi yetu EWURA, jukumu lake ni kudhibiti nishati na kudhibiti katika swala zima la maji. EWURA mpo hapa, nilishakwenda si mara moja, si mara mbili, si mara tatu. Jumatatu nakuja, lakini mjue tu nitakapokuja nitawakalia kooni EWURA, nawapa salamu kabisa. Na nimepata taarifa mmetoa maelekezo kuanzia Januari mamlaka za maji zipandishe bili za maji. Sasa nataka niwaambie tu, jukumu la EWURA si kupitisha tu bili za maji, wakati mwingine ni kudhibiti. Kwa hiyo yale maelekezo mlioyatoa Kwa mamlaka za maji kuanzia hii Januari kwamba waende wakaongeze bili za maji, nimeyastopisha na ni marufuku kuongeza bili za maji mpaka mimi mwenyewe tutakapokuwa tumejiridhisha pamoja na timu yetu ya Wizara ya Maji. Narudia EWURA, yale maelekezo ambayo mmeyatoa kwa ajili ya kuongeza bili za maji kwa mamlaka za maji kuanzia Januari tumelistopisha sisi kama viongozi wa wizara mpaka tujiridhishe kama hapa kweli panastahili kuongezwa bili za maji. Ni jukumu lenu kuidhinisha bili za maji, lakini mujue kabisa mna jukumu la kudhibiti bili za maji. Sisi eneo la maji EWURA amfanyi vizuri. Tunawatambua tu katika mikutano yetu ya mwaka na kutoa zawadi matrofi yale sawa, lakini bado hatujaona EWURA juu ya jitihada zake katika swala zima la maji. Ndawahoji tu, inakuwaje mamlaka za maji zinakuwa na mita tofauti? Leo mamlaka ya maji mita inayotumia ya Singida ni tofauti ya Dar es Salaam kwa maana ya DAWASA. Kwa nini? Kwa nini msije na mkakati mkasema kama wizara tuwe na standard ya mita ambazo tunatakiwa tutumie aidha mbili ama tatu? Kwa hiyo kuna mkanganyiko mkubwa sana. Hilo ni jukumu ambalo nyinyi mngeweza kutusaidia, mmeshindwa kutusaidia. EWURA, pamoja na kudhibiti na kuzisimamia mamlaka zetu za maji, mnashindwaje kufanya tu hata building capacity kwa wakurugenzi wetu? EWURA, mnashindwaje katika makusanyo yenu pamoja na kisheria, lakini tuone tu kabisa, tunaona elimu inatolewa kwa mwananchi. Leo tunaona mtu akikamatwa anaweza akaenda polisi, akaenda mahakamani. Leo mwananchi ambaye ameongezewa bili za maji anaenda wapi? Atakwenda mamlaka, yawezekana wasielewane, anajua wapi? Bado hawajaona umuhimu ama kuwepo kwa EWURA. Sasa kuanzia Jumatatu na wiki hii mimi nimejitolea kuwasaidia EWURA kuona uwepo wao ni nini inatakiwa ifanye katika wizara yetu ya maji kuhakikisha kwamba inakwenda na kuleta manufaa makubwa kwa wananchi, hususan watumiaji wa maji. Lakini zipo baadhi ya mamlaka, kwa mfano Bunda, nilikwenda kufanya ziara pale Bunda. Moja ya jukumu la mamlaka pamoja na kutoa bili za maji, lakini bili hiyo inatakiwa iwe imeidhinishwa na EWURA. Lakini mamlaka ile ilikuwa ikitoa bili za maji haijaidhinishwa na EWURA. Wametoa bili yao mfukoni. Nilitoa agizo kuhakikisha kwamba bili ile kwa mamlaka ya Bunda itolewe idhinisho ndio iweze kutoa, si itoe wao wamekaa tu asubuhi jioni wameamua tu kutoa bili za maji. Kwa hiyo mamlaka zote za maji lazima zitoe bili za maji ambazo zimeidhinishwa na taasisi yetu ambayo ni EWURA. Lakini pia katika maadhimisho yenu yale ya mwaka ambayo tunakutana EWURA, lazima pia mtuainishie mamlaka kinara ambazo kwa maksudi baadhi ya watumishi wake wamekuwa wakiwabambikizia watu bili za maji. Kwa nini mwananchi abambikiziwe bili ya maji? Mimi waziri nishawahi kupata mtihani huo. Kuna siku nilikuwa nipo zangu nyumbani pale, walikuja watu wakawa wanasoma bili za maji. Basi walimkuta mama nyumbani. Sasa wale kijana hamna chochote, wanamwambia yule mwenzake kata. Sio tatizo kukata. Sasa mama akasema mwenyewe yupo, hebu ngoja nimwite aje kuwasikiliza. Nikaa nimeshuka, nilikuwa na kibuta, akasema jua na mimi kamwili kangu kadogo. Nikamwambia hebu nisomee hapo mita inasoma ngapi? Yule jamaa yule anamwambia kata. Sasa yule anaangalia hivi sasa, sio ananifananisha au vipi? Anamwambia bwana, nishakwambia kata. Anambia akate vipi? Hebu nisomee hapo nijue nimetumia unit ngapi. Sasa yule anamwambia akate, lakini mimi namwambia hebu nisomee hizo unit nijue zimekwenda ngapi. Kulipa sio tatizo. Basi anafungua, kumbe kile kidude pale kama kuna kuwa na saa, hakuna hata zile nani hazipo. Sasa nikawa namhoji, unasomaje hapo? Kuu sasa itabidi tukuletee sijui mita sijui nini na nini. Nikamwambia a, Sasa mimi hivi hao wengine wananchi wa kawaida. Kwa hiyo wakurugenzi, tujitafakari. Tujitafakari kwa maana wasomaji wetu mita wakati mwingine wanawaadhibu wananchi wala pasipostahili kuadhibiwa. Hiyo ni changamoto sana. Mwananchi ambaye ametumia maji lazima alipie bili ya maji. Hakuna option. Na asipolipa bili ya maji lazima akatiwe. Lakini na yeye anapokuwa amelipa bili ya maji, kama mmemkatia, nadhani kuna mwongozo maalum ndani ya masaa 24 mtu yule lazima alirejeshewe maji. Lakini wakati mwingine mwananchi anaweza akakatiwa maji zaidi ya siku 9, 10, mtu hajarudishiwa maji. Hiyo inakuwa ni kero. Nadhani hili mna nafasi sasa ya kulipokea na ni miongoni mwa mageuzi ambayo tunataka tuyafanye katika wizara yetu ya maji na mamlaka zetu za maji, ili Watanzania waweze kupata huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza pasipokuwa na usumbufu wowote. Nadhani hili limeeleweka vizuri sana. Mheshimiwa Naibu Waziri, nikupongeze sana kama nilivyokuwa nimetangulia. Kwa kweli umekuwa ni msaada mkubwa sana kwangu mimi. Ukisikiliza hotuba za Mheshimiwa Rais, Rais wetu kipenzi Dr. John Pombe Magufuli, jambo la kwanza alilozungumza hotuba yake zote, maji. Anaonyesha masikitiko yake, anaonyesha huzuni yake kwenye eneo la maji. Sasa lazima sisi ni watu wazima, lazima tujiulize, hivi unavyokuwa na baba yako, alafu baba huyu ana watoto ama mtoto, lakini unamuona baba yako anasononeka, unamuona mama yako anasononeka, unamuona kaka yako ama mjomba ama baba mdogo anasononeka, ilhali na wewe upo kama kijana mwadilifu ama mtoto mwadilifu, ukimuona mzazi anasononeka lazima ujisikie vibaya. Uongo kweli? Hatuwezi kukubali tukumuone rais wetu anasononeka. Hatuwezi kukubali kumuona makamu wa rais akisononeka. Hatuwezi kukubali kuona waziri mkuu wetu anasononeka. Hatuwezi kukubali kuona wananchi wa Tanzania wakisononeka. Na hatuwezi kukubali kuona Chama cha Mapinduzi ambao ndio wenye ilani wakilalamika, alafu wanalalamika sisi tupo. Lazima tujitafakari. Na ndio maana tukasema tuitane. Hatukuitana hapa kwa sababu hampajui Dodoma. Hatukuitana hapa ili tukimaliza tunywe juisi na biskuti au na buffet yoyote. Tumeitana hapa tujitafakari. Tumeitana hapa tuone ni gari lililonasa kwenye matope. Ni jukumu la Mheshimiwa Kivegalo, ni jukumu la dada yetu Mary Prisca, ni jukumu la waziri wa maji, ni jukumu la naibu katibu mkuu, ni jukumu la mwenyekiti na wakurugenzi wote na wahandisi wote wa maji kusukumiza ili gari litoke na Watanzania waweze kupata huduma ya maji. Hatuna sababu tena ya kunyooshiana vidole. Tuna jukumu moja tu la kutoka kwa pamoja tukafanye kazi usiku na mchana kuhakikisha Watanzania wanapata huduma ya maji. Na namna bora ya kulifanya hilo, la kwanza, lazima tupendane. Lazima uwepo upendo ndani yetu sisi wenyewe kwa wenyewe. Inasikitisha sana wakati mwingine katika taasisi hizi, yani majungu ni mengi mno. Mtu anayejituma anafanya kazi yake kwa ubora atapewa majungu mpaka kazi aione chungu. Hapana. Na niwaombe sana ndugu zangu, mimi sio muumini wa majungu, wala usije nayo. Wewe niambie nini tunachoweza kukifanya katika eneo lako tukusaidie ili huduma iwe bora na Watanzania waweze kupata huduma. Waonyeshe tu. Kwa hiyo hatufikii lengo. Wewe kama wakala unaweza ukachukua ile tenda. Wapo wengine humo watu ambao wanaochimba ukawasabu contract, lakini sisi lengo linafanyaje? Linatimia, lakini hawafikii hilo lengo. Achana na hilo, nimekwenda pale DDCA, wakala wa uchimbaji visima, Kuna bwana mmoja yeye anadili na mambo ya tafiti. Pale serikali imepeleka mitambo ipo, lakini mitambo yote haifanyi kazi, sita yote haifanyi kazi, lakini yeye ana mitambo yake yote inafanya kazi. Mitambo ya serikali haifanyi kazi, anasema ni mibovu, lakini yeye ya kwake watu wanakuja. Kwa hiyo DDCA inakuwa ni ya kwake, yeye ndo ananufaika, lakini mitambo ya serikali haifanyi kazi. Yule tumemuondoa. Kuna mtu kwenye ufundi uhuni mtupu, Naye tumemuondoa. Na nani mwingine tulomuondoa pale? Wa manunuzi. Michakato isoisha, taratibu, najua zile taratibu za kimanunuzi. Mheshimiwa, wewe ni waziri lakini kuna mataratibu ya kimanunuzi. Mataratibu yapi hayo? Nditi. Yaani maafisa manunuzi ni watu muhimu sana, lakini wana lugha fulani hizo, kama usipokuwa makini utabaki pale pale. Yaani ni zile taratibu mheshimiwa. Tatizo sio sisi mheshimiwa, ni taratibu, kanuni na sheria mheshimiwa. Hapana. Michakato isiyokuwa na lazima tuachane nayo. Twendeni kuhakikisha Watanzania wanapata huduma muhimu sana ya maji. Kwa hiyo DDCA lazima muwaze kibiashara. Na mkurugenzi wa RUWASA nishakuelekeza. Leo tunaona baadhi ya wizara, tunaona wanafanya baadhi ya taasisi zao wanafanya vizuri. Ifikiri kibiashara. Leo ukiangalia watu wa private sector wakienda kuchimba kisima wana magari mawili tu. Angalia DDCA, yani kama tunaenda kupigana vita ya magari. Sasa anajiuliza running cost ipoje? Kwa hiyo lazima tujitafakari jamani. Na tujipe muda, kisima kinatakiwa kichimbe kwa muda gani? Na vijana wetu tuwasaidie kweli, lakini lazima DDCA ibadili mawazo yake kuhakikisha kwamba inakwenda vizuri. Karia nasisitiza sana tena, moja, chuo cha maji mmeuza nyumba za serikali, zile nyumba. Nimeshakuja nimewaeleza mzirejeshe. Nyumba mbili za chuo cha maji. Huwezi watumishi walalamike hawana makazi, alafu nyie nyumba mnauza. Nyumba za serikali zirejeshwe iwe milki ya chuo cha maji. Na hilo jambo na nitalifuatilia. Zikija kukabidhiwa msizikabidhi kinyemela, nitazikabidhi mwenyewe kwenye chuo cha maji. Kuna uporaji wa eneo la ardhi. Nilishawapa maelekezo, eneo lirejeshwe. Mali bila daftari upotea bila ya habari. Mimi mbona sipo huko nafahamu. Kwa hiyo naomba mkae na hiyo taasisi, mwambie tu kwa busara, bwana naomba ile eneo lirudi. Kwa hiyo eneo la chuo cha maji pamoja na nyumba ambazo zimeuzwa pasipofuata taratibu zirejeshwe kwenye chuo cha maji, zende zikawasaidie watumishi wa chuo cha maji na nyumba zile ziwe milki halali ya chuo cha maji. DDCA, ukisomewa taarifa DDCA, Mheshimiwa Waziri, huu ni wakala wa uchimbaji visima na mabwawa. Mabwawa gani unaofanya? Hakuna. Huu ni wakala wa uchimbaji. Jamani, pale hakuna wakala wa uchimbaji. Ule ni wakala wa vyuma chakavu Tanzania. Yaani kuna magari mabovu tu. Injinia Kivegalo, DDCA ipo chini yako. Mimi katika vitu ambavyo nimejifunza kwa rais wangu ni kufanya maamuzi. Kama tunaona DDCA ndio moyo wa kutatua tatizo la maji vijijini, watatutoa. Wewe lete mapendekezo, kinahitajika kiasi gani cha pesa, hata kama tutashindwa kununua magari kwa mkupuo. Jamani, wanasema haba na haba. Ukikosa ziwa la mama la ng'ombe unanyonya. Tuanze hata na matatu, lakini yende kweli akasaidie, sio kwa magari yale ambayo tunaona kabisa ni changamoto. Yale ambayo mazuri tunaona ana uwezo, basi tuyaboreshe. Lakini pia mitambo yetu iendane na mazingira. Sio tunachimba mitambo tunanunua kwa gharama kubwa, lakini kumbe ana uwezo akachimba tu maeneo ya pwani, ukiyapeleka Simiyu anashindwa kufanya kazi. Umenielewa Bwana Kivegalo? Kwa hiyo ununuzi wa magari yaangalie na jiografia. Kwamba haya magari tukiyanunua yanaweza kufanya kazi Simiyu.
Yanaweza kufanya kazi Simanjiro? Kumbe unaweza ukanunua magari, kumbe yale magari yanaweza akachimba tu maji hapa Dodoma, lakini ukiyapeleka Singida ndio ile tena. Anza mheshimiwa, kwa sababu ya taratibu. Haiwezekani bwana. Mfuko wa maji. Anita uko wapi? Mbadilike namna ugawaji wa fedha za mfuko. Huwezi ukagawa mfuko in blind blind. Yaani unasema tu hela hii katatue, hujui mradi upo wapi, haiwezekani. Lakini pia tunaona mfuko bado unalipa miradi ambayo haijapitishwa kwenye bajeti. Lazima na sisi tuje na vipaumbele vyetu, miradi gani ambayo tunakwenda nayo ili mfuko uende ukalipe kwa mujibu wa taratibu ambazo zilizowekwa. Lakini hayo yote yanakaa si kwa kujifungia na kusema sisi ni watu wa mfuko bwana. Kaeni na RUWASA, kaeni na watu wa mamlaka. Mwisho wa siku tunakuwa na vipaumbele vya pamoja ambao tunaweza tukasaidia na matokeo yakaonekana. Leo ipo miradi ukiweka pampu tu watu wanapata huduma ya maji. Kwa nini tusiainishe miradi ya 70% mpaka 80%? Tujiulize inahitaji kiasi gani? Inahitaji kiasi fulani. Watu wa RUWASA, watu wa mfuko, tufumbe macho, hela ziende, miradi ikamilike, watu wapate huduma ya maji. Mradi una 98% hautoi maji. Why? Kwa nini? Nafikiri kuna haja sasa ya kukaa pamoja na kupeana maelekezo haya ili kuhakikisha mfuko tunaona kabisa na pesa inatolewa iende kawe na matokeo chanya. Wakati mwingine pesa inapelekwa kule kwenye wilaya au kwenye mkoa na kazi iliyofanywa vitu viwili tofauti. Alafu mfumo wa certificate, jamani, mbona umeshapitwa na wakati? RM, DM unafuata nini wizarani? Mnakuja mnazungushana zungushana hivi, hatuna mfumo ambao kule kule mkoani au wilayani unaweza tu kakliki ngoma inasoma huko. Hakuna, hatuna utaalamu huo. Kivegalo, haupo utaalamu huo.
Tunaweza kufanya.
Tufanye jamani. Alafu mambo mengine tunazorotesha wenyewe. Leo sasa hivi kila kitu unachotaka kukifanya ukipita huko mikoani HQ. HQ ndo kidudu mtu gani huyo? Kila jambo HQ. Ukifanya hivi HQ. Ukiana hivi HQ. Mimi mpaka niliuliza, mimi nilijua labda ni msanii, kumbe HQ maana yake ni headquarter. Kivegalo, tumeweka RM, tumeweka DM, ni watu ambao tunawaamini mikoani. Twende tukaimarishe mikoa. Twendeni tukaimarishe mikoa, ijiamini, iwe na uwezo ambao inaweza katatua matatizo huko. Na ma RM ni waombe sana, tunataka tunafanya mageuzi na tutayafanya, lakini tutawashirikisha, tuwe na timu ushindi ambazo zitaweza kutusaidia kweli. Mambo yaishie huko huko mkoani. Sisi tukikuweka wewe mkoa X, maana yake tunakuamini unaenda kutatua tatizo katika mkoa X. Mkitukwamisha sisi tunadili na wewe, utueleze nini tutakusupport, nini unachohitaji tukusaidie ili kero za mkoa ule zikwamuke. Lakini lazima tuwape nguvu na lazima tuwaamini na lazima tuwaonyeshe kwamba wanaweza, uwezo huo tuliowapa au RM wa mwezi. Simameni ma RM, ni wahoji kabisa hapa. Vitu vije HQ au vibaki mkoani? So kuweza. Vitu vibaki HQ au vibaki mkoani? Haya, RM oye. Wakiwezeshwa wanaweza bwana. Kaeni bwana. Kwa hiyo nafikiri hili engineer umelianza vizuri. Tunaona kabisa watu wa manunuzi wameshakwenda huko mikoani. Tumalizie sasa katika eneo lingine. Lakini pamoja na maeneo ambayo hayana watu wa manunuzi, mimi nafikiri kama nilivyokuwa natangulia awali, sisi wote ni watu wa moja, watu wa mamlaka. Wakati mwingine mimi nashangaa kwa nini RUWASA msitumie watu wa mamlaka, lakini wanasema bwana, unaweza ukawapelekea wakakwambia bwana, kikao chetu kina utaratibu, sijui bodi mpaka ikae, sijui nini. Sasa sipati picha, lakini kuna haja watu wa mamlaka pamoja na RUWASA kukaa pamoja. Sisi wote ni watu wa moja, sisi wote tunajenga nyumba moja. Hivi kuna sababu ya kugombaniana fito jamani? Ikifanikiwa RUWASA, ikifanikiwa mamlaka, ni sisi sote.
Leo wakati mwingine waziri unaweza ukaamua upeleke kazi mamlaka. Yo, ugomvi mkubwa. Nimeenda pale Njombe, naingia kwa mkuu wa mkoa, naambiwa mheshimiwa mkuu wa mkoa, mheshimiwa waziri, mnakuwaje mnapeleka mradi Iringa, watu wa Iringa ndio waje kututatulia tatizo sisi. Nimeenda kwenye chama, kumbe watu wanapitisha, wataalamu wetu wanapitisha propaganda. Mimi nikawahoji, kwani huu mradi ambao ulitakiwa kutekelezwa nani pale wanaita Makete kiasi gani? Wanasema huu mradi ulitakiwa utekelezwe kwa bilioni 2. Engineer estimation ambao wenzetu wa Njombe walitaka kutekeleza. Sasa hawa watu wa wanani wa Iringa wanautekeleza kwa kiasi gani? Na watu anasema mradi kwanza umekamilika na watu wameutekeleza kwa bilioni 1. Sasa nyie ambao mlitaka kutekeleza kwa bilioni 2, hawa waliotekeleza bilioni 1 wamewasaidia au watu wabaya sana? Sasa wametusaidia. Sasa mbona mnawatia propaganda? Lakini hoja ya msingi wanaonekana kama watu wa Iringa walivyopewa ile kazi wafanye kwamba wao wamekosa kula. Hii kula kula hii itatupeleka pabaya. Moja ya changamoto yetu kubwa wataalamu wetu, mimi nawafahamu vizuri jamani. Kula kula hii. Yaani mtu anaona hela hata kama sio hela ya kula, lakini ikipelekwa kwa anaona haya nishakosa fursa. Unajua pale kwenye supplier tena ukishampa supplier, kuna percent yangu iko wapi? Hapana hapana. Hivi kila mtu awepo.